Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Maryam, na baada ya utangulizi na kuelezea aya mwanzo za herufi hurufu alhija, hurufu muqatta'a. Na hii ni sura ambayo aya yake ya mwanzo zina herufi tano. Mwenziwe kule Hamim Ain Sin Qaf, huyu hapa Kaf Ha Ya Ain Sad. Walmaana wallahu wahdahu a'lam. Hii kahaias, watu wengine wanasema hii kahaias kama kwamba ni neno kamili, anahitaji kwa musamayat, sio kwa asma, kwa majina. Kaf ha ya ain sad pamoja unasoma kahaias kama alif lam mim, unasoma alam tara alif lam mim. Taib, baadaye hapa inakuja aya mwanzo. Aya mwanzo inasema nini? Baada ya aya mwanzo ya pili inasema nini? Ndio maudhui yetu leo, kutazama hii aya ya pili. Tutakaa katika aya hii tuitazame makusudio yake, wallahu alam. Taban kwa jitihada ya maulamaa waliokaa wakachambua maana yake. Hapa kuna maneno mangapi? Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Jambo la kufikiria kwanza, hii dhikru nataka maelezo yake, halafu hii rahmati nataka maelezo yake, rahmati rabbika nataka maelezo yake, abdahu nataka maelezo yake, na Zakaria pia nataka maelezo yake. Kwa hivyo tutatazama sura hii kwa hii aya ya pili, kusudio lake ni nini? Tunajua mara nyingi aya za mwanzo zinakuwa introduction, utangulizi kwa ajili ya kuelezea yale yanokuja, halafu unakutana na mwisho conclusion, una wind up yale yaliyotajwa. Mara nyingi na kwa nini kuchanganya kwa kusanya, kwa ufupi huwa ni maana hivi. Sasa dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, taitizama kila moja katika maneno haya, halafu kuchukua maana ya pamoja. Yani kwa ufupi, tukija maana dhikru, aya ya pili asema dhikru, ukumbusho. Huu ni ukumbusho. Rahmati rabbika, wa rehema ya Mola wako. Abdahu, Mola wako mlezi taban, rabba abdahu, kwa mja wake. Abdi mtumwa, abdi mja kwa Mola, kuzungumzia binadamu. Abdahu, mja wake, naye mja wake huyu Zakaria. Kuna neno dhikru alafu baadaye inafuatia rehma, utajo, ukumbusho, alafu rehma, alafu abde. Haya mambo haya tutatazama kidogo zaidi kwa utaratibu. Tunasema kwamba hapa ni dhikru, kumbusho. Kabla kuendelea dhikru rahmati rabbika, maana nini kusudio hapa dhikr? Kuna dhikri kadha zimetajwa katika Qur'ani. Kwa mfano dhikri ya mwanzo ni hiyo maana in general, kwa ilivyo hasa adhikr bimaana alhadithu an shay, maelezo kuhusu jambo lote, kuhadithia kitu chochote, na kwa dhikri kutaja, utajo. Kwa hivyo utajo huu dhikri manake ametuhadithia kadha kadha kadha. Halafu inakuja ya pili adhikri, baada ya kusha kumtajia mtu jambo, inakuja sasa kulitaja tena ile jambo kwa njia ya kumkumbusha na inakuja dhikri bi maana tadhkir, kukumbushana.
Kwa hivyo kutaja kwa mara mwanzo dhikr, kutaja udhkur, taja udhkurullah, nasema la ilaha illa Allah. Mtu akikwambia udhkurullah anasema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo fadhakkir, taja, fadhakkir, kumbusha, nasihi, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Huenda kumbusho huu kamkumbusha mtu akarudi kwa Mola wake, itakafaa waumini. Kila anapotaka kuteleza anarudi mbio. Kwa hivyo dhikri inakuja ama kutaja jambo kwa mara mwanzo au kutaja kwa mara ya pili au ya tatu au ya nne kwa njia ya kukumbusha, tadhkir. Inakuja pia katika matumizi ya dhikri katika Qur'ani, bimaana Qur'ani yenyewe. Dhikri bimaana nini? Bimaana Qur'ani. Unapokuta aya kama nini, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani yote ni ukumbusho, unakumbushwa na kunasihiwa na kufahamishwa na kuelezewa yote manake. Na wakati mwingine zinakutana katika maana baina kumwambia mtu na kumkumbusha. Usimwambie tu mara moja, endelea kumwambia na kumwambia na kumwambia. Kwa hiyo inakuja ile ukumbusho. Kwa hivyo na hii Qur'ani imekusanya ukumbusho kila aina, ndio inakuja dhikri katika Qur'an, inna nahnu nazzalna dhikra. Angelitaka Mwenyezi Mungu akasema inna nahnu nazzalna al-Qur'an, ha, lakini ikasema dhikra. Qur'ani kwa lengo kubwa ni kwamba kukumbusha watu, kumtanabaisha mtu arudi kwa Mola wake kwa taa. Kwa hivyo dhikri inakuja, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ala Qur'an. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu, pia maana yake hiyo, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Dhikra hapa Qur'an sio kukumbusha au kumhadithia mtu jambo, bali ni Qur'ani, wallahu a'lam. Ha? Kama ilivyokuwa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu, na huu ni ukumbusho uliobarikiwa na baraka nyingi sana ndani yake, tumeteremsha sisi. Simsingizie kwamba Muhammad ametunga maneno, abadan, anzalnahu. Kwa hivyo tukiacha maana ya tatu kwamba nini dhikri bi maana al-Quran, dhikri nyingine inakuja ni rifa wa sharaf, ni heshima na utukufu. Alipokuja akashushiwa aya hii kuambiwa Mtume Muhammad sallam na kusifiwa watu wake, hasa walioamini na wale wasioamini, utukufu waliopewa kwa kuteremshwa mtume kwao, na wakaendelea katika kufuru, basi wajinga sana wapumbavu. Wakati Mwenyezi Mungu anaambia ujue, wa innahu, hiyo Qur'ani, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Hebu niambie, wa liqaumika inahusu nini kama haijawa ni sharaf na heshima na utukufu? Mmetukuzwa na Mwenyezi Mungu kwa kushushwa katika kabila lenu mtume na kwa lugha yenu, mkawa nyinyi mmepewa preference mbele ya makabila yote ala umma wote unaokuja mpaka siku ya Kiyama. Wa innahu la dhikrun laka, na hii laka peke yake mtume yako special ya Muhammad, wana wa liqaumika, na kaumu yako. Sallu ala nabii, sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mfano wake aya hii unganisha na aya ya pili inakuja, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, halafu nakuja aya laqad anzalna ilaykum, enyi msiotaka kuingia katika Islam, enyi mliona haki mkageuka, mkageuza nyuso zenu mkakengeuka. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum fihi dhikrukum, utajo wenu upo, heshima mliopewa kubwa. Mfano wake, mfano kule tukisema ilafi Quraish ilafihim, mmetukuzwa na sharaf mmepewa, mnakwenda safari zenu, hakuna yeyote anayekuguseni njiani, rihlata shita saif. Bas falyabudu rabba hadha albayt, Heshima kubwa mnayo nyumba hii na Mola wenu aliyojalia ndo pahala patukufu hapa, faliabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kwa hivyo tukitoka maana kwamba dhikri alhadith ani shay, maelezo kuhusu jambo, na dhikri kaja maanake kukumbusha jambo kwa kutaja tena na tena, wa pili na tatu. Atafkir bimaana dhikr, na dhikri kwa ni Qur'ani inaitwa dhikri. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun wa hadha dhikru mubarakun anzalnahu. Na dhikr ni kutajwa, ni heshima zina rifa, kutukuzwa na kupaishwa juu mbele ya makabila mengine, yani rifa mlioipata na heshima na sharaf. Wa innahu la dhikrun laka liqaumik au laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, hii katika al-Anbiya, na ile wa innahu la dhikrun laka liqaumik katika Zukhruf 44, na hii al-Anbiya ya 10. Yote hizi kutaja, kudhikiri, sio na kuna kudhikiri pia maana nyingine kumtaja Mwenyezi Mungu tajwa. Na dhikru insan li rabbi, kuna hii kauli kwamba dhikru insan li rabbi wa dhikru rabb lil insan, tarafain, action and reaction huku na huku. Sasa dhikru insan li rabbihi vipi? Bitaa, kwa kumtii. Wa dhikru rabb lilinsan bilmathubati walmaghfira, thawabu na maghfira. Mwenyezi Mungu anakutajeni. Kwa hivyo wewe binadamu, kama alivyokupa kazi ya kumkumbuka na kumtaja kwa taa na unyenyekevu na kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwogopa kwa takwa na khashya, hiyo ndio dhikri yako. Na Mwenyezi Mungu kwa upande wa pili anakutaja wewe, utaji wake kwa kukupa thawabu, utaji wake kwa kusamehe maghfira, kupa maghfira na kupa jazaa. Kwa hivyo unaposoma kama aya wadhkuruni adhkurkum, wadhkuruni adhkurkum, maana kini wadhkuruni adhkurkum, الذكر باللسان هنا بالطاعة، اذكروني أنا أذكركم بالثواب والمغفرة. Kwa hivyo مقابل الطاعة kuna thawabu na maghfira. Hii dhikri baina tarafin, baina rabb wa abdi. Kwa hivyo na tukitizama pia maana nyingine, dhikri pia ni kullu kitabu alichokishusha Mwenyezi Mungu, kitabu chochote inakuwa nini? Inakuwa dhikri, sio Qurani tu. Kullu kitabu yusama dhikri. Na ilivyokuja fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, fasalu ahla kitab, waliopewa ikiwa nacho bado kitabu cha asli na wako, kwani walioslimu wakati wahyi unateremka, kana kina Abdullah bin Salam na wengine katika Mayahudi walikuwa wanajua hakika mambo na wakimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa vile kuja katika vitabu vyao, kama wanavyojua watoto wao. Alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, anasema Mwenyezi Mungu alladhina atainahum alkitaba, walituwapa kitabu, ya'rifunahu, wanamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ya'rifuna abna'ahum. Bibi Halima Saadia alipomrejesha mbio mtoto astaki dhamana, yule Bahira rahib wa Basra alipokuwa katika msafara wa biashara, yeye na ami yake Abu Abbas, kaambia rudi nayo huyu, rudi naye, mimi si nimemjua atakuja kuwa na shani kubwa huyu, na sija kaonekana kauliwa, mrejeshe. Wakageuza, piga U-turn. Sasa kujulikana huko. Kwa hivyo fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, walipokuja Wayahudi kutaka kupitishwa hukumu ya mtu aliyezini, labda tutapata afwan kidogo kwa Mtume Muhammad.
Hayo utakatomhukumia vipi? Akaambia kwani kitabu chenu kinasema nini? Sirami pigwa mawe, unakuja kutafuta huku. Kwa hivyo ukitizama dhikri ina maana kubwa sana na maana chungu zima. Hizi ni baadhi tunazotaja hapa, lakini maana kubwa sana. Sasa tukija maudhu hasa, kama tulivyosema ni introduction, inakupa maana kubwa sana. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Tumeshaizungumza dhikru hapa, na huu ni ukumbusho au tajo wa rehma rahmati rabbika ya Muhammad, rehma ya Mola wako mlezi ya Muhammad, especially yake yeye kapewa special rahmati rabbika. Nini rahmati rabbika? Ikiwa Qur'ani iliyopewa, ikiwa heshima kwamba yeye alidhukuru itaji, sasa wakumbushe watu, wewe unapewa wewe kazi uelezee hii mpaka siku ya Kiyama. Umetoka kwako wewe, kutoka kwa Mola wako. Hii dhikru rahmati rabbika. Rehma, kuna kila aina rehma, lakini rahmati rabbika specially. Halafu inakuja abdahu, mja wake. Itaje kuhusu dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Swala linakuja hapa kwamba hii dhikru imetumika kwa sigha ism, yani kwa noun dhikru, na wenzio tele wanafuatia. Kutoka hapo kama utakwenda aya 16, hii dhikru hii imekuja aya 16 inasema nini? Wadhkur fil kitabi Maryam. Wadhkur, dhikru ya mwanzo wa hii wa make wao na atfe, wadhkur fi sighati alfi'l, kitendo, huku noun kwa jina na dhikr, kwa sababu hii inaanza mwanzo, kwa sababu inaanza mwanzo, kuipa heshima dhikr biism, ism sio fi'l, ina maana kubwa sana. Na hilo jambo lilotajia rahma Mwenyezi Mungu hapa, tukisema introduction aya ya sura hii yote ni rahma. Kabla hajaelezea rahma hiyo, wadhkur, unaiona hapo katika aya 16 imetaja hii wadhkur fi kitabi Maryam, sawa. Ukienda tena katika aya 41 imesema nini? Wadhkur fi kitabi Ibrahim, wa hiyo al-atf. Ukiondoka hapo ukienda katika aya ya 51 utaona nini chini kabisa katika wadhkur fi kitabi Musa, halafu inaelezewa habari yake. Ukitoka hapo unakwenda katika aya 54 wadhkur fi kitabi Ismail innahu kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya. Ukitoka hapo unakwenda kwenye aya 54 inasema nini aya 54? Ndio hiyo 54, sadiqa alwa'di wa kana ya'muru ahlahu bisalati wa zakati. Ukitoka hapo unaingia katika aya nini? Aya 56, wadhkur fi kitabi Idris innahu kana sadiqan nabiyya, صديق astaghfir, innahu kana siddiqan nabiyya, aya 56 Idris. Kwa hivyo kila mtume aliyotajwa hapa imekwenda na hii dhikri, wadhkur, wadhkur, taje taja nini? Taja rahmat rabbik. Sasa kwa sababu wote wanashtakia rehma. Kwa hivyo mfano katika mazingira gani sura hii inaishi? Mazingira rehma. Mazingira nini? Mazingira rehma. Na rehma hizo kwanza wanapewa mitume kabla hata wengineo. Kwa hivyo wao yote ingelikuwa pia si tofauti, kama hii rahma hii ingelikuja mwisho ikataja rehma, lakini la, imetangulizwa rehma Mwenyezi Mungu wa rahmatuhu wasi'at kulli shay, rehma yake imeenea kila kitu. Kwa hivyo ina hikma kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kutuletea ile neno rehma mwanzo, ili ujue wewe unaishi katika environment, katika mazingira ya kirehma tu. Na ndio kwa maana katika sura hii ukitizama ziko rahma 22. Ukiuliza swala, watu wakiuliza, hebu tuambie nani katika sura gani imetajwa rehma kwa wingi? Watu wote wanaruka nini? Mbio itakujia nini? Sura gani? Ar-Rahman. Ar-Rahman ndio hiyo moja. Ukiacha Bismillahir Rahmanir Rahim mbili na hiyo tatu.
Arrahman, bas hamna. Lakini rehma hasa 22 unapambana nazo katika sura hii, manake katika mazingira rehma. Najua hilo, tazama namna ilivyokwenda tanasub katika Qur'an. Huyu bibi alipokuja, aliposhukiwa na nani? Na Jibril, kaja kama ni binadamu. Huyu bibi alisema nini? Qalat inni a'udhu, kasa a'udhu billahi, kasa inni a'udhu birrahmani minka, katika huko katika jau rahma, hata katika inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Lakini Musa alipodhabahu baqara qala nini? Alipomwambia unatufanyia maskhara katika surati al-Baqara, wa idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje nini ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa, unatufanya mzaha, istihzai yani. Mungu atuambie tuchinje ng'ombe nini? Kasema Musa qala a'udhu billahi wala a'udhu birrahmani wa a'udhu billahi, ni pala pake a'udhu billahi, lakini katika mazingira Rahman a'udhu birrahman. Inni qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Kasema nini? A'udhu billahi an akuna min aljahilin. Lakini hapa Bibi Maryam kasema nini? Kasema nini? A'udhu birrahmani minka. Ikiwa fikra itakayokujia mwanzo, wanataka rehema za Mwenyezi Mungu au ghadhabu za Mwenyezi Mungu, jua yule aliyekuja kwa ubaya itakayompitikia Bi Maryam, umekuja kufanya nini wewe hapa mbele yangu? Mimi sijaolewa, mimi mtoto wa watu, mimi na heshima zangu, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Inni a'udhu birrahmani minka. Rahma la Allah, ghadhabu zake akuondoa hapa, iko makusudi ya shari. La, nataka rehema za Mwenyezi Mungu za kunilinda mimi. Inaleta maana hiyo. Sasa tunaposema kwamba rahma, sura hii imejaa rehma. Arrahma kwanza, bismillahir rahmanir rahim, mbili hizo. Nenda katika aya 18, huyu Bi Maryam anasema hiyo rahmani minka. Ukienda katika aya 21 utakuta qala kadhalika qala rabbuki alayya hayyin, walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahma. Rehma hiyo nyingine hiyo wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Ukitoka katika aya 21 unakwenda kwenye aya 26 unakuta tena nini? Faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Ukitoka kwenye aya 26 unakuja aya 44. Aya 44 inasema nini? Inasema ya abati la ta'budu shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya. Ukitoka 44 unaingia 45 hapo hapo inasema nini aya 45? Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman. Unaondoka 45 unakuta kwenye aya 50 inasema wahabna lahu min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Ukitoka kwenye aya 50 unakuja kwenye aya 53 unakuta wanasema wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Unatoka katika aya 53 58 unaikuta tena katika aya sijda wajtabaina wa idha tutla alaihim ayatu rahmani kharu sujada ila akhir aya. Na inaendelea si 58 na 61 na 69 na 75 na 78 na 85 na 87 na 88 na 91 92 93 96, 20 hizo ongeza na bismillah rahmani rahim 22, ikaitwa hii surati Rahma. Rahma tupu humo katika mazingira rahma, na ndio kwa maana ikaanza arrahma ile itaka baada ya kutaja mitume kuja ikataja mitume hao tuliotajwa, halafu ikataja rehma. La, tanguliza rehma, wajue wanaishi katika mazingira yepi, mazingira ya rehma. Kwa hivyo dhikru ni sawa sana wadhkuru zilizokuja. Dhikru Utaje nini? Ewe Muhammad, tumekupa kazi, kazi hii utaje. Utaje nini? Utaje rehma ya Mola wako. Aya kama walivyosema dhikru rahmati rabbik ni aya ambayo hii khabar ambayo mubtada yake mahdhuf, haijatajwa. Hii ni khabar mubtadahu mahdhuf. Bimaana nini mubtada? Chanzio, subject. Hii ni object imetajwa, subject yake hadha dhikru rahmati rabbika. Inaweza kuwa hadha, inaweza kuwa nini? Inasema nini? Fima yutla alaikum dhikruha, katika yale ambayo mnasomewa dhikruha, kutajwa dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Khabar inakuja baada, au unasema nini? Fi hadhihi sura dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Kwa hivyo mubtada mahdhuf imetolewa, kumepewa habari. Kwa hivyo anza kuchamsha bongo utizame nini mubtada yake. Au wengine wakasema hii ni khabar, ni mubtada, khabari yake mahdhuf ya hivyo hivi. Lakini sasa ikiwa rahmatu rabbika, tunajua sisi rahma inapokuja kauli rahma ni wanasema kama Sheikh Shara wanasema tajalliyati rahim ala almarhum, kudhihirisha yale ya kumsaidia mwenye kurehemu juu ya yule mwenye kurehemiwa, apate liislahi muhimmatu, kwa kutengeneza mambo yake akatengenea jambo lake yotakazwa hapa nini nini rahma Mwenyezi Mungu hapa. Ukitaja moja tu katika rehma ni kule kumkubalia kwamba nitakupa mtoto, na ndio kisa muhimu wake hapa. Lakini rehma nyingi, rahamati za Mwenyezi Mungu nyingi, lakini hapa hilo ni moja. Lakini ukitazama hasa kwamba ikiwa rehma binadamu kwa binadamu wanasaidiana, min albashar albashar, kaifa yakunu idha kana hadhihi rahma min Allah? Allahu akbar. Wa kaifa yakunu idha kana hadhihi rahma min ibadi almuttaqin kama Zakaria? Bal kaifa yakunu idha kana rahma hadha laka ya Muhammad, rabbika, rahmatu rabbika, rahmati rabbika ya Muhammad. Ina maana kubwa sana rehma hapa, ha? Dhikru rahmati rabbika, watajie, lakini anza kwa huyu abdahu Zakaria, mja wake. Mwenyezi Mungu anasema huyu mja wangu. Wal abd kwa binadamu, binadamu kwa binadamu ni jambo lenye kukirisha, kufikirika. Ni binadamu jambo lenye kukirika, anachukia mtu kwa sababu maslaha ya khairat zote za yule mtumwa maabudi yule zinakwenda kwa yule malik. Kwa hivyo abdi huyu sio maabudi, abdi Abdi huyu faida zake zote anampa yule mwenye kumiliki bwana wake, lakini kuchumana Lakini inapokuja abdi baina mja na Mola, kheri zake zote za Mola zinamungukia yule abdi. Na kwa hivyo kuingia katika kauli la abdi ni sharaf kubwa na heshima kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama walivyoelezea katika kipande cha nini beti unasema nini? Wa mimma zadani sharafan watihan, wa mimma zadani sharafan watihan wakittu bi akhmasayya at'au thuraya. Jambo limazadani sharafan watihan, jambo lilozidisha heshima na utukufu na izza tiha Wakitu ile furaha imefika stage gani? Na kurubia kufanya nini? Bi akhmasayya, kwa nyayo zangu, ata'u thuraya, niruke paa kwenye nyota. Bi akhmasayya, piga miguu chini, shuruke kwa nyayo zako mwenyewe nini, ata'u thuraya. Kwa nini mwenye ubeti anasema? Kwa sababu anasema dukhuli Tahta qaulika ya ibadi, kuingia mimi katika kauli yako ya Mola ya ibadi, jambo tukufu sana. Ibadur Rahman, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah subhana alladhi asra bi'abdihi. Kwa hivyo mimi kuingia katika kaulika ya ibadi, wa ansayarta Ahmad li, ansayarta Ahmada li nabia, na kuniletea Mtume Muhammad kuwa ndo nabii wa kwangu mie, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Basi hii ni sharafu kubwa sana kwa Muislamu. Nasimama leo hapa, inshallah tutaendelea biidhnillah kabla tujaingia katika aya tatu, kuna bado ya kutaja katika hii. Hadha wallahu alam, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.